Ni nani kwanza huyo?
Wewe mzee, umjui Yesu mpaka leo mzee wewe.
Mwana wa Mungu.
Huyo Dingirai hata simanyi kabisa hata kidogo.
Ni bora ukaamini Mungu yupo na siku ya mwisho ukamkuta.
Ngoja nishare na nyie kidogo hii, muendelee kufanya huduma ise.
Poa, wanangu wa kusoma nini?
Sisi ndio.
Fresh fresh kabisa. Nakubali sana wanangu.
Mansuri.
Mzee.
Mungu anasaidia kwa kweli.
Kwa kweli Mungu anasaidia mzee. Yaani sikuamini ase, yani watu wa huku wana utayari kweli yani. Nilijua watakuwa wabishi mzee.
Yaani mimi mwenyewe sikuamini. Nikaambiwa kwanza kule watu. Yaani mkienda kwanza mnaweza kujikuta mnaamka saa 4. Yaani watu wana maneno kibao, vitisho kibao.
Yaani mzee, yani upokeaji wa watu umekuja kuwa wa tofauti kweli yani mzee. Yaani watu wamekuwa wanampokea Mungu. Saa nyingine wanataka tuache baraka pale ndani kwao tusiondoke hivi hivi yani tukienda tuingie ndani yani.
Na ukarimu wao sasa.
Ni wakarimu kwa kweli.
Kama wote. Na mtumishi naye tunamuona hapa.
Nani?
Mtumishi sio?
Nehemia huyu mzee. Vipi mzee?
Mtumishi?
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom. Amina, Bwana asifiwe. Shalom kaka.
Mzee, mbona una manguo mengi mzee?
Unaendeleaje?
Ya nini yote haya?
Hoja zoea tu mpaka leo.
Baridi, baridi, nimetoka huduma ya door to door huku chini mzee wangu. Baridi ni kama
Sasa unakuwa kama mzungu anayepanda mlima bwana.
Yaani si unaona mimi mzee niko hivi hata yale makanzu kanzu nimetoa huko.
unaambiwa huku kwa makame huku ndani ndani kuna paka barafu mzee wangu. Yani sasa ya ila namshukuru Mungu kiacha baridi.
Kwa hiyo ukianzisha biashara ya duka ina haja ya friji.
Ya. Yote kwa yote, lakini namshukuru Mungu watu wana uamsho, yani watu wanapokea sana Mungu. Ya watu unaona wanachukulia mzigo sana Yesu.
Yaani hadi huku tulipotoka hivyo hivyo naona hadi nguo umemaliza umezigawa zote.
Nguo nimegawa vitabu charity, watu wanamshukuru sana, wanashukuru sana, wanashukuru sana.
Vitabu vile amemaliza vyote mzee. Sasa si tunaenda zetu hivi nani? Tunarudi kwenye mkutano kule.
Twendeni. Sawa.
Yule mtumishi atatukuta.
Oe. Yule pale jamaa mzee, tumfuateni yule.
Huyu hawa vijana ndio unajua hawa vijana bado wana nguvu.
Ila atakubali yule.
Lakini mwanangu tunamuona alivyo ase.
Lazima akubali bana, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Vile kaeka kofia nyuma mzee, alafu mtu mwenyewe ana kibegi kile, sijui wanaitaga vibegi, sijui vibegi vile.
Umeona ulipokuwa bisho bisho, umeona?
Mzee.
Tutapiga prayer point. Hapo hapo.
Nani ataanza? Nani ataanza?
Mr. Makame hapa atapiga.
Utaanza wewe.
Sawa, mimi nitaanza.
Sababu wanakuaga wabishi wale mzee, wanatembeaga na visu sometimes, wanaweza wakatuchoma visu.
Na sisi tunamwendea kama yeye yani.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo yani.
Utaziweza?
Nitaziweza.
Sasa tumfuate. Tumfuate.
Mtumishi.
Wa blaza.
Kaka, habari sasa hivi?
Fresh ni gani wewe?
Safi safi.
Amini kwangu.
Kwema?
Fresh nipange.
Sasa naomba kwanza nijitambulishe. Sisi hapa ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Poa, wanangu wa kusoma nini?
Sisi ndio.
Fresh fresh kabisa.
Sasa
Nakubali sana wanangu wa elimu nini? Unyama mwanangu.
Tunasoma bana. Tunasoma.
Sasa huwa sisi tunatembeaga mikoani kila mwaka, huwa tunatembeaga mara moja mikoa tofauti tofauti. Mwaka jana tulikuwa Lituhi, Songea. Mwaka huu kwa neema ya Mungu tumekuja huku Tanga, tunamshukuru Mungu. Na huwa tunapita majumbani katika kueneza Injili, kumtangaza Bwana Yesu kuwa Mwokozi. Unajua Mungu ukishamwamini kama Mwokozi wa maisha yako, yani anakuokoa na kupigania katika shida, katika tabu, katika nini.
Sasa babake, tumeenda kwenye point mapema maana hapa kuna mamiro mmoja hapa nataka nikamdekerie. Nimeenda faster kwenye mapointi babake. Nataka nijikata.
Sawa, haina shida. Dakika chache nitatumia. Basi huyo Yesu ukimkubali kama Mwokozi wa maisha yako anakuokoa. Sasa kwanza kabla sijaendelea, sijui ushawahi kumkiri Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yako?
Bwana Yesu ni nani kwanza huyo?
Mwana wa Mungu ambaye alitufia msalabani.
Huyo Dingirai hata simanyi kabisa hata kidogo simanyi. Ni nani? Hebu mtoa maelezo fulani hapo anaeleweka babake. Mimi simanyi huyo mshikaji ambaye unamzungumzia huyo.
Wewe mzee, umjui Yesu mpaka leo mzee wewe. Yesu anatangazwa kila kona mzee wangu. Achana na hizo mavibegi bana mzee. Mavibegi za nini mzee? Ujanja huko kwa Yesu bana, tiokoke mzee.
Sasa unaona kabisa huu ndio unyama wenyewe.
Unyama wapi mzee? Unyama gani?
Ndio unyama wenyewe.
Unyama unavaa vibegi afu Yesu umjui mzee.
Swaga ya nini?
Yaani unyama ni kumjua Yesu. Wewe umjui Yesu afu unavaa vibegi kama hivyo afu unasema unyama. Eti Nehemia.
Unamuelewa huyo mshikaji mwana?
Oh jamaa vipi huyu?
Anakwambia ukweli, yani kama umjui Yesu ni ushamba au unasemaje?
Yaani kweli mzee wangu, kitu kimoja ambacho hujui ni bora ukaamini Mungu yupo na siku ya mwisho ukamkuta, hautakuwa umepoteza kitu. Sio usiamini kama yupo, then mwisho wa siku, siku ya mwisho kiama kinakuja unamkuta. Sijui unanielewa?
Mzee acha hizo mambo mzee wangu bana, okoka mzee. Sisi wenyewe tulikuwa wabishi hivyo hivyo lakini tumekuja huku mwanangu.
Yeah.
Yaani ujanja upo huku mzee.
Sema nini wanangu?
Na mimi naomba niwapange kitu kimoko baba.
Nini mzee?
Kwamba kuna faida gani kwamba nikidekeree huko nikaingia huko ndichi huko mnakokusema nyie nikadekeree huko, kuna mafaida gani ambayo nitayapata huko mama?
Mzee, yani kwanza ukiingia huko hata ile kitu unafanyaga hivi mzee unaacha kwanza yani.
Wanaita kitu achuga.
Ile kitu achuga ile mzee unaacha. Yaani huku
Hilo ndio unyama babu. Nikipata hiyo kitu wangu moja hiyo ni hayo ma feeling mleti kama yote baba. Nikivimba kitaa hakuna mtu analeta yeye babaki.
hizo hazina issue mzee, achana nazo bana. Huyu jamaa mwenyewe alikuwa anavuta ameacha. Amenishauri sana na mimi mwenyewe nilikuwa ninakunywa vile viroba vile. Nimeacha lakini sasa hivi tunaona nina afya nzuri tu mzee. Huku kuna faida nyingi baba.
Na ukimkubali Yesu, unasema hiyo kitu ya Arusha inakupa sijui nini, unakuwa yeye. Sasa ukimkubali Yesu, yani ndio unakuwa zaidi sasa ya hivyo vitu. Yani kama kujiamini unakuwa unajiamini, kama kibali unapata, kama nguvu unazo. Ndio maana tunakukaribisha uje kwa Yesu.
Sema kidogo nimeanza kukupatapata nini, nimeanza kunisogeza sogeza nini kwenye hayo mauwepo. Nasikia kuna hayo ma feeling huko, nikija huko ni huyo Yesu sasa. Kama vipi mtachukua makontakti yangu mida nini, mnanicheki pale, nitatimba pale hivi mpate maongezi nini, Mungu huyo ashushe manema.
Sasa sikia, daftari si umeacha kwa nanili yule mtumishi, si anakuja?
Tunaomba namba yako mtumishi. Tunakusaidia namba yako.
Maana kuna mtumishi tumemwachia vitu vyetu anakuja.
Masaa 24 mzee baba hiyo hapo.
Kwani mzee? Mzee wewe unaitwa nani bwana mzee?
Mimi naitwa Dazeni mzee, Dazeni kitaa nini?
Ah, mwanangu wewe mshikaji wangu kabisa, mmefurahi sana.
Yaani huko kitaa kote huko ukiingia hakuna mtu ambaye anijui mimi.
Ah, dozen.
Yaani kivimba tu hivi mamilio zote mimi ni kwamba zinanimanya kinyama baba.
Baba hizo natakiwa chane nazo kwanza mzee.
Sasa kwa Yesu mamilondo nyingi, njoo kwa Yesu.
Usiniambie baba.
Mzee, alafu
Gwara gwara.
Ya.
yani alivyokuambia ni kweli mzee.
Gwasiro baba.
Baadaye tukutane kwenye mkutano, wewe mwenyewe utajionea mzee.
Mkutano kwamba maeneo gani kwanza hayo baba?
Pale hivi ofisi za kata pale kwa Makame pale.
Galani. Wanaita galani.
Galani?
Wanaita galani.
Nasikia sikia hayo mamziki huko mavaibu nini.
Pale unaposikia sasa.
Watu wanaokolewa.
Nikija pale nitapiga zile.
Yani zipo yani mzee.
Zipo, yani zile za shuka. Sana.
Usiniambie baba.
Baba mzee, sile unapiga mzee. Karibu
Karibu ni
Atinga hapo
sana mzee.
sehemu sahihi mzee wangu.
nitakuwepo baba, nitakuwepo.
Basi tutawasiliana mzee.
Mkumbuke tu kunikoru baba.
Haina shida, tutaenda zetu hata Dar es Salaam kama unataka. Sisi tutakuwa ni marafiki zako hata ukitaka kuja Dar kule.
Dar es Salaam baba, uongo baba, michazoea hapa hapa baba, mimi ni hapa hapa baba.
Tupo mzee. Hamna bana, huku unatakiwa utoke. Unatakiwa utoke mzee na wewe uzunguke nchi bana. Si unaona kwa Yesu sisi tunazunguka nchi nzima mzee.
Hayo manauri baba, akiwa unanilipia sasa baba.
Nauli ya nini mzee? Wewe uumizi kichwa.
Yesu ashalipa gharama.
Yesu ashatulipia gharama mzee.
Wacha. Basi kama nini wanangu?
Yeah.
Nyama.
Basi
Sawa sawa.
Nyie
haina shida.
Karibu, karibu kaka.
mli
Baadaye.
shukrani sana baba.
Poa.
Shalom shalom watumishi.
Mnikoru.
Ah, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, vipi?
Vipi mtumishi?
Aise, hongereni kwa huduma aise.
Shukrani, shukrani.
Ongea pia.
Tunashukuru ase.
Jamani watumishi, kwani hamna vitabu?
Vimeisha.
Tumeshamaliza mzee.
Tumemaliza.
Alo, hongereni sana kwa huduma aise.
Asante ase.
Wacha nimebakiza kidogo hapa.
Naona umebakisha bakisha hapo.
Ngoja nishare na nyie kidogo hii, muendelee kufanya huduma aise.
Amina, barikiwa sana.
Huduma aise ni ngumu
Tumpatie bro.
Ndio.
sana, ila hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Kweli.
Amina, amina.
Ase, asante sana ase.
Aise, mimi kuna sehemu naelekea kufanya huduma tena, wacha mimi niwakimbie.
Ndio mzee.
Muendelee kufanya huduma hii.
Unawahi hivi? Sawa basi haina shida.
Sawa sawa mtumishi.
Tunashukuru sana kwa vitabu hivi.
Tia nini?
Sawa mtumishi.
Sawa, basi tunashukuru sana.
Haya.
Aya.
Haya.
Bro, sasa tutaonana jioni na hisi kwenye mkutano.
Naona makaratasi nini tena hapa.
Haya kusoma soma.
Utasoma hivyo, utasoma.
Alafu jioni pia usiache kuja kwenye mkutano.
Masuala ya injili nini.
Yaani hapo mzee ukisoma hiyo mzee, maisha yanabadilika baba. Utajikuta mwenyewe unakuja hata kwenye mkutano unapiga injili mzee.
Unataka kuniambia kwamba haya maniaje baadaye niibuke nayo pale?
Unaweza ukaweka hata nyumbani mzee, ukawa unasomea nyumbani yani.
Kwa hiyo haja kabisa ya kuibuka nayo pale.
Hamna haja mzee. Yaani wewe ukisoma hiyo mwenyewe utashangaa mwenyewe maisha yanabadilika mzee.
Sema fresh nini hata hii ni aje hii nikiweka yale mambo yetu yale nini.
Au hapana hapana. Hiyo utalaaniwa mzee.
Alafu kingine mzee wangu hii kofia hii.
Utalipuka
Iweke hii.
Mzee baba hapo mbele baba sioni babaki. Alafu nikiingia kitaa
Hamna hivyo sasa ndio watakuwa.
Hivyo sasa ndo maadili.
nini? Mishe zangu zinakuwa ni ngumu baba. Kwa hiyo nikivaa hivi naona ni huo unyama baba nikiingia kwenye
Mzee. Sema haina shida mzee, wewe lakini usome hivyo bwana. Na uje baadaye kwenye nani pale.
sasa
Haina shida.
baadaye.
kuibukia mama
Basi haina shida.
Sawa.
Sisi ngoja tuingie.
pamoja kaka.
Sawa, haina shida. Ngoja tuingie hivi mzee.
Kwa hiyo watumishi
Nani?
Ase, sasa inabidi tuendelee na door to door mpaka saa 7.
Door to door.
Tunakumbuka tumeambiwa saa 7 ndo turudi. Na tumeshapata baadhi ya vitabu hapa. Inabidi tuendelee na nani?
Na
Na
Wewe naye hauna kabisa.
nasikia leo kule jiko na inatakiwa tuzingatie muda wa chakula. Nasikia kule leo ni mambo sio mabaya.
nyama.
Muhimu sana.
Wameangusha ng'ombe mzee, ng'ombe mzima.
Ng'ombe.
Basi twende hivi kwanza tumalize bana.
Baadaye. Poa poa.
Haina shida mzee.